Kwetu.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
It is classic, baby.
Si akili yenu kukaa mkinisema, si hiari yenu mabaya mabaya kuniandama. Nimemuamini Mungu ndiye aloniokoa, yote alo kwangu nimeyakabiri, hayatoniua. Ha! Jamani, huku ndo kwetu, watoto wa Uswahilini. Uswahili ndo zetu jamani. Hii ni shughuli pambe. Shughuli pambe siku zote tunakwambia hatulali ndani, tunakuja Uswahilini. Hii nyimbo tamu kabisa wanakwambia Mswahili kama Mswahili, nyimbo zake ni za Kiswahili, mavazi yake ya Kiswahili, kula yake ya Kiswahili, cheza yake ya Kiswahili. Utavipata wapi? Ni huko kwetu. Kwetu sisi Uswahilini kuna raha sana, mambo ni mazuri, mambo ni matamu. Wanamwita Malkia Khadija Omar Kopa, ndo mwenye nyimbo hii niliyokuambia, anakuambia maskini jeuli. Itafute alafu utapata raha tu kuisikiliza maneno ya Kiswahili. Unamlusha roho yule anayetakiwa kurushwa na unamwambia ukweli yule anatakiwa kuambiwa. Mimi leo nipo kwenye shughuli. Shughuli kama shughuli ni ya nani? Shughuli ni ya nini? Unatakiwa kuijua ili ujue pambe ya Mswahili inatokea Uswahilini kwa Waswahili kama mimi. Naitwa Sanura Binti Isa, mtangazaji wako wa kipindi hiki kizuri kabisa kinachotokea Uswahilini huku kwetu sisi Waswahili. Njoo ujue raza ya Mswahili. Anakula nini leo kwenye shughuli yake? Leo kwenye shughuli yake amevaa nini? Kwenye shughuli yake leo anacheza ngoma gani? Nataka nikupe raha zetu, tutambe kwa raha zetu. Huu ni mwaka mwingine kabisa, 2025. Hey, tunaenda kwa namba, tunatabasamu alafu tunakula vyote vitamu, lakini kuna vingine havitaki chumvi wala sukari, vina raza. Tulia kama moja upate kujua shughuli ni ya nini, pambe inatoka wapi.
Kwetu.
Twende tukajue leo shughuli ni ya nini, watoto wa mjini. Ehe, shughuli ina mambo, shughuli ina raha. Twende ukajue shughuli ni ya nini. Waswahili sisi, ehe, watoto wa mjini wanatamba namna hii. Kama nilivyokuambia, shughuli zina mavazi. Angalia watoto wa mjini wanatamba na kijora. Hii ndio sale yao siku ya leo. Unataka kujua? Twende sasa. Watoto wa mjini hao. Ehe, tunatamba namna hiyo. Tunatamba namna hiyo. Hii ndio shughuli babu. Watu na pambe, watu na raha za shughuli. Tunataka kujua, tuongee na mtu mmoja tupate kujua shughuli ni ya nini. Hebu kwanza nimuone hapa. Dada namuona amependeza kwanza. Hebu njoo tuongee. Ah, mashallah. Jamani umemuona mtoto wa mjini? Hebu tuambie hapo sasa. Kwanza nataka kukuonesha ngoma zinachezwaje. Hatari! Uswahili babu, tamu yetu ndio sisi. Hebu tuambie majina yako, unaitwa nani?
Mie naitwa Patricia.
Patricia.
Mie Patricia wa ukweli, Patricia Mvungi.
Patricia Mvungi, hii shughuli ya leo wewe inakuhusuje?
Yaani mimi ni kama mama mkubwa. Mama mkubwa, mama pambe.
2025 tunaanza kwa kusalimiana. Hebu wasalimu kwanza wanaokuangalia kwa raha.
Hai.
Sikiliza, hebu njoo Patricia, mama mkubwa wa leo, shughuli ya leo. Shughuli ya leo ni ya nini kwani?
Hii shughuli ya birthday.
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 Birthday ya nani?
Birthday ya mtoto. Mtoto wetu, mtoto Kaila. Ana jambo lake usiku wa leo.
Shughuli ni ya birthday. Waswahili hatuna jambo dogo. Tuambie, samahani, mama mkubwa, tuambie shughuli yako. Naona watu wamevaa vijora. Umeuza vijora kwa bei gani?
Vijora vyetu vinapatikana kwa 10,000 tu vya tarumbeta, hatuna mbambamba.
Hebu sasa, kuna wale watu wana maneno maneno kwenye shughuli za watu. Kwenye shughuli yako hapo
Hawezi kukosa. Si unajua tena Uswahilini. Uswahilini kuna kosaje mambo kama hayo? Mambo kama hayo lazima yawepo, lakini tunasema kwa uwezo wa Mungu mambo yote yatapita kwa usalama kabisa.
2025, hebu tupa neno kwa wale watu ambao wasiopenda maendeleo ya wenzao. Tupa neno moja kwa wale wasiopenda maendeleo ya wenzao.
Mimi nasema wajipange tu, maana yani tumeuanza mwaka kibabe, tumeufungua mwaka na bado kuna mengi yatafata. Yani hii ni birthday, kuna jambo jingine linakuja. Kwa hiyo wajipange vizuri, wasiishie hapa tu.
Sikiliza namna hiyo, maneno unaambiwa hayo. Huyo ndo mama mkubwa wa Kaila, amejipanga namna hiyo. Shughuli ni tamu, shughuli ni nzuri.
Kwetu.
Ndo dada shughuli sasa, mama shughuli sasa. Hebu sasa, shughuli umeipenda. Hebu kwanza mwambie mtazamaji majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Dai Dimples.
Nani?
Dai Dimples.
Lady Dimples. Hebu tuambie Lady Dimples, maana umefurahi mpaka umepitiliza. Ili jambo lilipanga kwa muda gani?
Miezi 5.
Miezi 5.
Na nikasema Wasafi hawakosi. Jambo langu liko live. Kwanza ni makamu wa rais wa Mwananyamala. Sio shida zangu. Jambo tunalo na tunatamba nalo. Huu ni mwanzo, hatujamaliza.
Mtoto wa Kiswahili wana pambe za Kiswahili. 2025 kuna wale watu wanafuatilia mambo ya watu. Lady Dimples, umejiandaa kuwaambiaje?
Nasema hivi, Dimples ni mmoja tu. Hakuna wa pili, wa tatu. Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Mwananyamala nzima nimefunga mtaa. Hakuna shughuli kama yangu. Kula, kujigaragaza. Jambo tunalo, Waswahili tunao, wachawi tunao na tunatamba nao. Siogopi dudu wala mende. Mi mtoto wa mjini. Nimezaliwa Kinondoni, nimekulia Kinondoni, nimekuja kuishi Mwananyamala. Tunaishi nao, japo wabaya ndo hao hao. Sijali wala nini. Wabaya wangu nawajua. Nakula nao, nacheka nao, nacheza nao, sijali. Nimejipanga na najijua. Najiweza. Mtoto mdogo mwenye akili nyingi, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Lady Dimples, maneno umeyatupa na yamefika kwa wahusika. Unafanya shughuli gani mjini?
Birthday ya mtoto wangu kipenzi.
Yaani unafanya, yani wewe mwenyewe binafsi unafanya biashara gani?
Mimi ni saluni na saluni ya kike ile pale ya kwangu, sijaajiriwa, ya kwangu mwenyewe. Mtoto mdogo na waumiza moyo. Wewe mwenye mtangazaji shahidi wangu, uogopi?
Kweli naogopa. Hebu tuambie Lady Dimples, watoto wa mjini wanalingia pesa, wanalingia shughuli. Shughuli yako hii ya ngapi unafanya?
Shughuli yangu hii ya pili nilishafanyaga enzi hizo. Nikasema kwa vile nishafanya shughuli miaka mingi, nataka
Lei kama Lei, mwenye mji wako, mwenye watu wako, Uswahili umeuweka hapa. Hebu tuambie Lei, kijora chako umekiuza kwa bei gani?
Kijola changu nimekiuza kwa 8,000 tu ya Kitanzania. Ila kitambaa nimekiuza kwa 30,000. Nimekatisha watu 150. Wewe ogopa. Nina watu. Nina watu. Mwananyamala hawanijui. Nina watu. Mimi mzaliwa wa Kinondoni. Hapa. Wewe shahidi. Waje uone wanaokuja.
Nasema hivi, watu wanacheza na mitunzo. Lei, kuna watu uliwatunza leo watakuja?
Nimewatunza wengi. Na mimi si mchambi mtu asiporudisha mtunzo. Kwa sababu najiweza. Nafanya shughuli. Sijakopa asa, sijakosha kausha damu, sijakopa vikoba, natumia hela. Nafanya kazi. Sio kazi, kazi ya kusuka. Naingiza hela. Nimesimamisha mji. Dimples ni mmoja tu. Wakubali, wakatae. Dimples ni huyu.
Nauliza tena swali la mwisho. Hapa ndo umemaliza au bado hujaoga?
Nasemaje? Hii fagia uwanja. Hapa tunafagia uwanja. Kama ni mvua, hii ni lashalasha. Mvua kamili inakuja. Mvua kamili inakuja. Bado wachawi wangu popote mlipo, mkae kwa kutulia. Mtoto mdogo na wasimamisha watu wazima. Yo, ogopi.
Kama ulivyomsikia anakuambia hapa ndo kama rasharasha. Mvua kamili inakuja. Anaenda saluni, anarudi tena. Hapo hajaoga, akioga je, si atauchafua mtaa?
Kwetu.
Wa mlango mwanangu mwanangu. We mapenzi siku hizi yana maana, watoto wadogo wanaishi kupigana. Mapenzi siku hizi yana maana, watoto wadogo siku hizi wanapiga. Oh, mapenzi siku hizi yana maana, watoto wadogo wanaishi kupigana. Mapenzi siku hizi yana maana, watoto wadogo wanaishi kupigana.
Shughuli tunayo na tunatamba nayo. Napewa kijora babu, napewa kijora babu. Umeona uzi wa leo? Huu ndio uzi wa leo. Tuendelee kuwa pamoja. Asante sana, tupo pamoja.
Haujavamia, umealikwa na umealikika.
Asante.
Kwetu.